Naitwa Hussein Ramadhani, mwalimu mkuu wa New City. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo katika hali ya usalama, pamoja na kwamba nimefungwa na nimefungwa mechi hii kutokana na mchanganyiko wa sababu. Moja kubwa ni hilo, lakini pia kuna mchanganyiko mwingine wa sababu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeona makosa, nitafanyia kazi, ambapo nitajaribu tutarekebisha na kujaribu kuipata mechi inayokuja inshallah.
Kocha, mchanganyiko wa sababu lakini unabana bana, hebu tueleze, tuweke wazi kwanza.
Sababu ni wachezaji wangu wenyewe kwamba wameshindwa kufuata maagizo ambayo nimeyatoa. Unajua watu wengi wanatupia lawama benchi la ufundi, lakini benchi lilikuwa vizuri. Kelele hasa kelele zinakuwa hamasa kubwa inakuwa inaletwa na mashabiki. Mashabiki wako pale kwa ajili ya kuwahamasisha wachezaji, sio kuwa disturb benchi la ufundi. Wao walikuwa leo kwa mechi ya leo walikuwa wanatudisturb sisi benchi la ufundi. Muhimu kwamba watu wasichanganyikiwe, hii ni sehemu ya mchezo. Katika ligi yanakuwa yanatokezea matokeo kama haya. Muhimu watu kuvumilia. Tuvumilie ili tufanye vizuri kwa mchezo unaokuja. Tusichanganyikiwe. Hicho ninachoambia.
Asante. Mzunguko wa tatu umekamilika na mpaka sasa hivi ligi unaionaje kwa upande wako?
Asante. Ligi bado inakwenda vizuri, ligi bado mapema na inakwenda vizuri tu. Na naamini mimi nitafanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Labda mpaka hatua hii unaona kuna mapungufu gani ambapo kama ukikutana na kamati unaweza kuwaelezea ili waweze kulibadilisha?
Kamati kwa mimi naishauri kwanza kipindi cha half time. Muda half time tunakuwa tunapata, hususan kwa baadhi ya timu tunapata disturb kidogo kwa mashabiki. Hatupati hata kutatua matatizo. Tuna disturb sana, tupate sehemu yenye utulivu.
Majina naitwa Abdulsale, kocha mkuu wa Uhamiaji. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo tuliona sote kwamba ulikuwa very aggressive, kwamba kwa upande wa City wao walikuwa ni wazuri, lakini kitu ambacho tulichokifanya sisi kuwasoma wao wako nini udhaifu wao na nini uzuri wao. Kwa hiyo tuliandaa wachezaji. Kitu kizuri ambacho tulichokiona kingine hapa kwamba wachezaji wetu tuliwaona kwamba hawana injury. Wachezaji wetu wengi key players tumewaingiza katika first 11. Chingine ni kwamba changamoto zipo ndogo ndogo, lakini hazituathiri sana kwa upande wetu sisi. Kwa mfano kwa upande wa injury tuna injury moja tu ambayo kwa upande wa wachezaji wetu, lakini kwa ujumla ligi tunaiona nzuri, ligi imeanza tu vizuri. Maoni yangu ni kwamba wadhamini tuweze kuwakamata vizuri wadhamini wetu Azam pamoja na PBZ Premier League. Tunataka kwamba safari hii iwe vizuri zaidi kuliko mwaka jana, na tumeiona. Tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi maendeleo yanakwenda vizuri.
Mwalimu, mechi mbili zilizopita changamoto ilikuwa ni ufungaji, lakini leo tumepata ushindi wa goli 3. Kipi kilisolvika mpaka kupata ushindi?
Tuliangalia mechi ya mwanzo, kama mnakumbuka mechi ya mwanzo tuliweza kudraw na mechi ya pili vile vile tulidraw, lakini tuliweza kupata goals. Tumeona improvement ipo, na hii mechi ya tatu vile vile tumeweza kupata goal. Kitu ambacho tulichokifanya kwamba tulirudi uwanjani kuangalia mastrika wetu vipi tuwasaidie, na tumeona kwamba wamekuja leo wamefanya kile ambacho walichokifanya na tumepata matokeo mazuri.
Ugumu wa mechi ulikuwa wapi leo?
Ugumu kwa upande wetu niliona ni wachezaji wetu kwamba kuna baadhi ya maelekezo hakuweza kuyafuata in proper, lakini tumeona kwamba kwa asilimia kubwa karibu asilimia 80 wameweza kumaintain kile ambacho tulichowafundisha.
Gari limewaka au tuzungumzia nini?
Mapema kusema gari limewaka, lakini wadau ndo wanaona na wadau ndo wanazungumza kwamba okay, tunaiona Uhamiaji ni timu nzuri, lakini sisi kwa upande wetu ni bado, tunasema ni bado, na kila mechi zikienda tutafanya kile ambacho kizuri kwa upande wetu.